Hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi, oh, hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi sisemi. Yes, it's your boy Faisal, naangalia Icon TV.
Nataka kuiona CUF inanyanyuka. Hakuna chombo cha habari kinachotaka kuiona CUF inanyanyuka isipokuwa vyombo vichache sana. Gazeti la Raia Mwema likitoka wazi kiasi hiki likasema kampeni za Kinondoni zisihamie misikitini, bila shaka wanayo tafsiri iliyo ndani ya nafsi yao, na kwa kawaida ya watu wanaopinga maendeleo, yale wanayoyaonyesha, mabaya wanayoyaonyesha kupitia midomo yao ni machache sana kuliko mabaya waliohifadhi ndani ya vifua vyao. Kama yale wameyasema, basi ambayo yapo ndani ya vifua vyao ni makubwa kuliko haya waliyosema. Sasa cha kujiuliza, kama wewe ni CUF, unahitaji CUF iendelee kuwepo. CCM wameamua watapiga kura kumchagua mgombea wa CUF. Wewe CUF mwenyewe inakuwaje unapiga kampeni achaguliwe mgombea wa chama kingine? Tafsiri yake ni moja tu. Ni kama vile unavyoweza kuwaona Misri, ni kama vile unavyoweza kuwaona mataifa mengine ya Waarabu wanamuunga mkono Marekani, wanamwacha Mwarabu mwenzao Mpalestina anauawa kila siku ya Mungu, wao wanacheka wakidhani hayawahusu, wakati wote ni mataifa ya Kiarabu. Na hapa kuna CUF wanaopenda CUF hii isiweze kupata mafanikio, wanamuunga mkono Marekani wa kisiasa Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanamwacha Mpalestina mwenzao Rajab Salim Hassan. Akishinda Rajab, mimi siamini kwamba kuna anachokwenda kupata, lakini mimi imani yangu kwamba anakwenda kusimamia mambo ambayo hatuyahitaji. Tatizo la nchi yetu, wengi mmejibu, tatizo tulokuwa nalo ni mfumo unaotuongoza. Rajab akenda hawezi kwenda kuburuzwa na mfumo mbovu, atasimamia misingi ya haki sawa kwa wote. Anatokea mtu Tandale hapa anapiga kampeni achaguliwe mtu wa chama kingine. Huyu ni Mwarabu kutoka Misri asiyewatakia mema wa Palestina. Sisi tunahitaji kufanya mabadiliko. Tatizo letu sisi kubwa zaidi ni tatizo la kimfumo. Tunakuhitaji uwe Mdengereko, uwe Mkwere, uwe Mluguru, uwe Mwarabu, uwe Muunguja, uwe Mpemba, tushirikiane kuhakikisha tunauondosha mfumo mbovu. Leo tarehe 26 ya mwezi Januari, kwa wale waliosahau, mwaka 2001 Mzee Mkapa alipokataza kufanya shughuli za kisiasa na maandamano, tarehe kama ya leo, na bahati nzuri hata siku yenyewe ni kama ya leo, pale Unguja Mwembe Tanga, imamu wa msikiti wa Unguja pale Mwembe Tanga alipigwa risasi siku kama ya leo kuleta ukombozi wa Watanzania waweze kufanya shughuli za kisiasa. 2001 tarehe 26, siku kama ya leo. Chama cha CUF kusimama hapa kilipofika, Chama cha Demokrasia kusimama hapo kilipofika ni baada ya wanakafu kuuawa kwa wingi, damu zao zikawa ukombozi, zikawapa fursa ya Chadema kufanya shughuli za kisiasa. Sisi ni watoto wa kimasikini. Tunapokuja kuomba kura na tukamtanguliza Rajab, haina maana Rajab anajua sana, lakini tunamwamini Rajab anafahamu tunachokihitaji. Tumekuwa na meya hapa wa Chadema. Barabara ya Tandale ndio hii unayoiona. Tandale barabara tulizonazo ni mbili tu, kuna watu hawajui. Barabara ya Mtogole sio ya Tandale. Hiyo ni barabara kubwa inayounganisha kata nyingi.
Barabara zetu sisi Tandale ni mbili tu, hii unayoiona na hiyo inayopita shuleni sokoni Tandale. Miaka 56 ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, walau chini ya diwani atokanaye na chama cha wananchi CUF Jumanne Amiri Mbunju, tumeweza kufanya ukarabati wa barabara ya Kiboko Baa, sasa inapitika. Zamani ilikuwa haipitiki. Tunaamini Rajabu akiwa mbunge hapa patapita lami nzuri, kwa sababu inakwenda sokoni kupeleka mahitaji ya watu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.